Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana CEO wa Wasafi kupelekwa nyumbani kwa mwanadada Zuchu bana, na imeripotiwa kueleza kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, amempokea Diamondplatnumz kwa mikono miwili nyumbani kwao huko Zanzibar, kwa maana ya kwamba yupo tayari katika swala zima la kupokea utambulisho wa mwanadada Zuchu kwa Diamondplatnumz bana. Kumekuwa na maneno ambayo yalikuwa yanaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama vile alikuwa haungi mkono wala kusapoti juu ya penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz bana na mwanadada Zuchu, na kusema kwamba Zuchu hakuwahi kwenda kumtambulisha Diamondplatnumz nyumbani kwake, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye mwenye moyo mgumu hivi kuamini hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kuamini ya kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake na wala si wapenzi kama inavyozungumzwa kwa mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo bana, tunaona kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa yeye mwenye sasa anakuwa ni namba moja wa kuamini hiki ambacho kinaendelea baada ya mwanadada Zuchu kumpeleka Diamondplatnumz bana huko Zanzibar kwenda kumtambulisha kwa mama yake rasmi sasa kwa ajili ya swala la ndoa ambalo alilitangaza bwana mkubwa Diamondplatnumz siku za hivi karibuni ya kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bana. Ifahamike kwamba siku ya jana mwanadada Zuchu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anampeleka nyumbani kwa wale ambao wenye roho ambazo walikuwa wahitaji kuona mahusiano yake sasa wanaenda kuathirika kwa sababu yale ambayo hakuyatamani kwa muda mrefu sasa yanatimia, kwa maana kwamba kwa kauli hiyo alikuwa anaadhirishia kwamba sasa anampeleka Diamond kwa mama yake mzazi ili kwenda kumtambulisha. Baada ya hapo sasa atampeleka kwa baba yake kwenda kuconfirm ya kwamba yeye na Diamond ni mtu na mpenzi wake, kwa maana kwamba wasubiri barua pamoja na mahali kutoka kwa mshenga bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamondplatnumz bana ameonyesha kuwa yuko serious sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua kama hii, japokuwa mama yake mzazi na Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile haungi mkono juu ya hili, kwa sababu tulisikia hata siku ya jana alishazungumza kusema kwamba yeye hawezi kubariki mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu kwa sababu hayatambui hayo mahusiano. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Diamondplatnumz bana na Zuchu ni mtu na bosi wake. Sasa itakuwaje endapo kama Diamondplatnumz atafikia hatua ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekitangaza? Unadhani kwamba mama mzazi wa Diamond atashiriki kweli kwenye ndoa hii? Ni kitu ambacho watu wengi wamekaa kukisubiri kuona kwamba huenda haya sasa yakaibuka kwenye ndoa. Na kubwa zaidi ni kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz bana amekuwa ni mtu ambaye akifuata sana ushauri wa mwanadada Mange Kimambi, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Diamondplatnumz bana amerogwa na mama mzazi wa Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe amepata makombe huko Zanzibar bwana, na ndio maana asikii wala aoni. Amekuwa ni mtu ambaye akiendeshwa tu na Zuchu pamoja na mamake, na kiukweli mama mzazi wa Zuchu ameifanya Wasafi kama vile ya kwake na kutamba sana akiwa kwenye media hiyo bana ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo ukweli ni kwamba endapo kama mama mzazi wa Diamondplatnumz hakuwa tayari juu ya hiki, atampoteza mwanae, kwa maana kwamba vitu vyote ambavyo anamiliki Diamond vinaweza vikawa chini ya mwanadada Zuchu na mama yake na Zuchu, na ndio hicho ambacho wao wanakitarget muda mrefu. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana ameendelea kumshauri mama mzazi wa Diamondplatnumz ya kwamba anatakiwa awe makini juu ya hiki ambacho kinaendelea, huenda mwanae akawa akatekwa na mwanadada Zuchu moja kwa moja, kwa maana kwamba akammilikisha mpaka mali ambazo anamiliki, na endapo kama atamzalia ndo kabisa, kwa maana kwamba Diamondplatnumz hataweza kuchomoka kabisa kwa mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho mwanadada Mange Kimambi anaendelea kumshauri mama mzazi wa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu halisi ya kwamba ni swala tu la masiara, lakini kadri siku zinazidi kwenda penzi la Diamondplatnumz na Zuchu bana linazidi kushamili na kunoga mpaka kufikia hatua hii yeye Zuchu kumpeleka Diamondplatnumz bana kwa mama yake mzazi na kupokelewa kwa ndelemo na vifijo na mama mzazi wa Zuchu bana, kwa maana kwamba hivi sasa tayari watu wanakaa kusubiri hiyo tarehe ambayo atakayepanga bwana mkubwa Diamondplatnumz ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu bana, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao atakaoanza siku ya kesho Jumatatu. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya haya ambayo yanaendelea, kusema kwamba huenda ikawa labda hizi bado ni kiki ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuzima radio ya bwana mkubwa Alikiba ambayo Ameitambulisha siku ya jana, inajulikana kwa jina la Clown FM pamoja na Clown TV, na ndio maana hizi kiki kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana zinaendelea kwa sababu penzi la Diamond na Zuchu limekuwa likiteka sana hisia za mashabiki wengi wanaofuatilia mziki wa Diamond Platnumz na industry nzima ya mziki wa hapa Bongo bwana. Kwa hiyo huenda hata hii pia ni kiki ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Huenda hata Diamond Platnumz akamfunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini ikawa ni ndoa ya kiki tu, kusiwe na ndoa ile ambayo imebarikiwa kama vile watu ambavyo wamezoea ndoa zingine. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ile ambayo nimekusogezea hapo mpenzi mtazamaji wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu bana amempeleka bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenda kumtambulisha nyumbani kwao huko Zanzibar kwa mama yake na mama yake mzazi na Zuchu kusema kwamba alikuwa aamini kwamba yeye na Diamond ni mtu na mpenzi wake. Sasa Diamond amefika kwenda kutoa mahali bwana, na mama mzazi wa Zuchu amelipokea vizuri hilo swala na kusema kwamba kama wao wameridhia basi yeye hawezi kupinga na anaruhusu haya yote yaendelee, kwa maana kwamba Diamond Platnumz afuate zile process zote za mwanamke kumwoa, kwa maana kwamba atoe mahali pamoja na barua ili aweze rasmi sasa kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya mwanamama mama mzazi wa Zuchu kumpokea bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba kukubali ya kwamba ni mkwewe, na unahisi kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz atakubali kweli Diamond kuoana na Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.